Mamlaka ya Mapato Tanzania imetoa taarifa kwa umma kuhusiana na mfanyabiashara Daislesimonulomi aliyepotea, na baada ya kuwa amepotea ikasemekana ya kwamba mamlaka hiyo ndiyo ambayo ilimpigia simu kwa ajili ya kuweza kufika bandarini na kuchukua mizigo yake, lakini baada ya hapo mfanyabiashara huyo hakuonekana ama hajaonekana mpaka hii leo. Sasa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imetoa taarifa kwa umma kuhusu mfanyabiashara Daislesimonulomi, ambapo mamlaka hiyo imesema ya kuwa Mamlaka ya Mapato Tanzania inautaarifu umma kuwa mchakato wa uondoshaji wa mzigo bandarini hufanyika kwa mujibu wa sheria na taratibu za kiforodha kwa mujibu wa kifungu cha pili ibara ya kwanza cha sheria ya forodha ya Afrika Mashariki. Ni wakala wa forodha peke yake ndiye anayewajibika kusimamia taratibu zote za kiforodha za uondoshaji wa mizigo bandarini, na kwa niaba ya mwagizaji wa mzigo na sio mwagizaji wa mzigo. Kwa mujibu wa kumbukumbu zetu, mfanyabiashara Bwana Daislesimonulomi alichagua kampuni ya wakala wa forodha ya Twende Freight Forwarders Limited kupitia barua yake kwa TRA ya tarehe 5 Disemba 2024 kuwajibika kuondosha mizigo yake bandarini kulingana na taratibu za forodha. Kwa msingi huo, TRA imekuwa ikifanya kazi na wakala wake ambaye bado hajakamilisha taratibu za kiforodha kuondosha mzigo husika, na kwamba TRA haijawahi kumuita wala kufanya naye kazi mfanyabiashara huyo katika ofisi zake kwa jambo lolote. Aidha, swala la kutoonekana kwa mfanyabiashara huyo ni jambo la kipolisi ambalo TRA haihusiki nalo. Pamoja tunajenga taifa letu. Hii ni taarifa ambayo imetolewa na idara ya elimu kwa mlipa kodi na mawasiliano, baada ya kusemekana ya kwamba mamlaka hiyo ndiyo ambayo ilimpigia simu ama ilimtaarifu aweze kufika bandarini kwa ajili ya kuweza kushughulikia uondoshaji wa mizigo yake ambayo alikuwa ameagiza. Sasa hii ni taarifa ambayo imetolewa na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Kulingana na taarifa hiyo pia, chanzo kimoja cha habari nchini kiliweza kufanya mahojiano na mke wa Bwana Simon Ulomi ambaye pia yeye aliweza kuzungumza. Ni kinukuu mahojiano yao ambayo alifanya na chanzo cha Millard Ayo, mke wa mfanyabiashara huyo ambaye alitambulika kwa jina la Elizabeth Munisi, ambaye ni mke wa mfanyabiashara huyo. Yeye alisema na nukuu, "Mume wangu akaondoka kuelekea Mbagala bandarini, bandari kavu, kwenda kukagua kontena hilo akitumia pikipiki yake namba MC 415 DQC aliyokuwa akiendesha mwenyewe. Kufika saa 9 alasiri, wakala akanipigia kwamba hadi sasa hivi huyu mumeo hajafika. Nikamwambia ameondoka saa 2 zilizopita. Alitakiwa awe amefika, nami nikapiga hakupatikana hadi saa 12 jioni. Wakala akaniambia naona leo imeshindikana, nafunga hili kontena. Tukaanza kuuliza kwa rafiki zake, hatukufanikiwa. Tukazunguka vituo vya polisi na hospitali mbalimbali kwenye vyumba vya kuhifadhia maiti, kwamba labda amepata ajali. Kote hatukumuona. Haya ni yale ambayo aliyazungumza mke wa Bwana Simon Ulomi ambaye alifahamika kwa jina la Elizabeth Munisi ambaye ni mke wa mfanyabiashara huyo. Sasa Nje na hayo pia aliongezea na kusema ya kwamba mume wake hakuwa mtumiaji wa mtandao wa kijamii wala hakuna yoyote ambayo alikuwa akiandika kupitia mitandao ya kijamii. Vile vile sio mtu wa kujihusisha na masuala ya kisiasa, ila changamoto hiyo imeweza kumkuta, lakini kwa upande wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA iliweza kutoa taarifa juu ya kile ambacho kilikuwa kikiendelea kuripotiwa kwenye baadhi ya mitandao ya kijamii. Hii ni Dream TV, asante kwa kuendelea kutufuatilia, lakini usisahau kusubscribe, endelea kukaa karibu yetu zaidi kwa ajili ya kuweza kujipatia taarifa mbalimbali kutoka ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Hadi wasaa mwingine, naendelea kutufuatilia kupitia Dream TV.